Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo tena wa kujifunza tiba za asili, tiba ambazo unaweza kuzitumia nyumbani kwako ili uweze kupunguza gharama na zikupe matokeo mazuri kwa kuku wako na hazina madhara yoyote yale kwa kuku wako. Sasa leo hii tutaelekeza namna ambavyo unaweza kutumia mmea aina ya mtakalong'onyo au unaitwa Euphorbia. Unaweza ukawa unaujua au hauujui. Kwa hiyo kama hauujui basi utaangalia hiyo picha hapo, kwa sababu huu mmea kila eneo ina jina lake ambalo wanaita. Kila watu wana jina lao, na unaweza kuwa unauona tu barabarani lakini haujui kama hiyo ni tiba kwa kuku na pia ni kinga nzuri sana kwa kuku. Inafanya kazi kwa ufanisi sana. Huu mmea uko vizuri sana. Unafanya kazi vizuri sana sana. Ukitumia kwenye hayo magonjwa ambayo nitaenda kukutajia hapo utapata matokeo ndani ya muda wa siku 3. Huu mmea kwa Kiswahili unaitwa mtakalong'onyo, japokuwa kila watu kwa eneo lao wana jina lao ambalo wanauita, na kwa Kiingereza unaitwa Euphorbia au kwa kibaiolojia unaitwa Euphorbia. Sasa huu mmea ni tiba nzuri sana ya kideri au mdondo. Kuna wakati unakuta huu ugonjwa umeingia kwa kuku, unahangaika kwa sababu dawa zake nyingi ni za asili. Dawa za dukani ni ngumu sana kupata. Kuna dawa ya asili ya kwanza ya kideri au mdondo, nilishawahi kuzielezea kwenye hizo video za nyuma. Kwa kama utashindwa kuzipata zile dawa za asili ambazo nilikuelezea, lakini una uwezo wa kuupata huu mmea wa mtakalong'onyo, basi utakuwa unaangalia ni namna gani unaweza kuutumia, utajifunza kwenye hii video ili uweze kusuluhisha hilo tatizo. Lakini pia kwenye hii swala la kideri au mdondo, labda unaweza ukaona kwa jirani kuku wameshaanza wanapata huu ugonjwa, kwa sababu huu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa, vinyesi, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukigundua hata labda kwenye nyumba ya jirani au maeneo fulani ugonjwa huu umeshaanza, ni vizuri zaidi ukautumia huu mmea wa mtakalong'onyo kama kinga. Itakusaidia sana ili ugonjwa huu usikufikie shambani kwako. Lakini pia huu mmea wa mtakalang'onyo ni tiba nzuri sana ya ugonjwa wa ndui, na pia ni kinga kwa ugonjwa wa ndui. Inatibu vizuri sana. Ndui ikisha kufikia shambani kwako, huwa tunatumia sana sana aloe vera. Kwa hiyo nayo ni tiba. Lakini hata hii kama umekosa aloe vera ila una uwezo wa kupata huu mtakalang'onyo au Euphorbia, basi utakuwa ukiutumia shambani kwako. Unafanya kazi vizuri sana kama ndui itakuwa imesha kufikia shambani kwako, au kama unataka kuwakinga kuku wako dhidi ya huu ugonjwa wa ndui. Wafugaji wengi sana wa kuku wa kienyeji unakuta tu mtu ana kuku wachache, kwa hiyo hata hawachanji ndui. Kwa hiyo ukiona labda umeshindwa kumudu gharama ya chanjo ya ndui, basi tafuta huu mmea wa mtakalang'onyo uwe unawapa kuku wako. Yaani angalau kila wiki ukawapa mara moja au mara mbili ili uweze kuwakinga na huu ugonjwa wa ndui usiwafikie kuku wako, kwa sababu huwa unawapata sana kuku, hata hawa kuku wa kienyeji ni ugonjwa ambao huwa unawasumbua sana. Kwa hiyo utaangalia kama utaweza kuupata huu mmea basi utumie kama kinga ili hii ndui isikufikie shambani kwako, kwa sababu chanjo ya ndui inauzwa gharama, unakuta mtu ana kuku 10, 20, inakuwa labda haimlipi, anataka apunguze gharama. Basi kama unataka kupunguza gharama, tumia huu mmea wa mtakalang'onyo. Na faida nyingine ya kutumia huu mmea wa mtakalang'onyo, huwa unatibu ule muharo wa damu, muharo mwekundu, unatibu sana hiki kinyesi chekundu au coccidiosis. Huu ugonjwa kuna wakati huwa unawapata kuku hasa hasa pale ambapo watakuwa wamekula kitu vile vyakula ambavyo vina bakteria, kama umeweka kwenye banda ambalo lina unyevu au kuna bakteria kwenye kile chakula akikauka vizuri kilikuwa kina unyevu, kuku huwa wanapata huu ugonjwa wa coccidiosis. Kwa hiyo kuku wako akishafikiwa na huu ugonjwa wa coccidiosis na hauna gharama za, hauna ile hela ya kununua Agrocox au ESB3, kwa sababu ndio dawa ambazo zinafanyaga vizuri sana kwenye hiyo coccidiosis. Unaweza ukatumia huu mmea wa mtakalang'onyo na ukaponesha kabisa hilo tatizo kwa kuku wako. Unaponesha 100%, unafanya kazi vizuri sana kwenye huu ugonjwa. Hapa labda nisisitize kidogo. Huu mmea wa mtakalang'onyo ukiutumia kwenye mharo wa rangi nyingine, labda mharo wa njano, mharo mweupe, unaweza usiyaone matokeo yake, kwa sababu tulivyojaribu kutumia kwenye hii miharo hatukupata matokeo yoyote yale. Ndio maana nawaambia ukitumia kwenye huu mharo mwingine hautopata matokeo, ila kama ni ule mharo mwekundu coccidiosis utapata matokeo ndani ya muda wa siku 3. Sasa ili uweze kujifunza zaidi na ujue ni matumizi gani sahihi ya huu mmea, endelea kutufuatilia mpaka mwisho ili uweze kuutumia kwa ufanisi na ukupe matokeo chanya.
Kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji, tunaelezea vitu mbalimbali vinavyohusiana na kuku. Kama huwa unakumbana na changamoto ya mabanda, kuna watu huwa hawajui mabanda yanajengwaje, gharama za kujenga mabanda. Sisi kwenye lile kundi la mafunzo tunafundisha namna ya kujenga hayo mabanda. Lakini pia kitu kingine tunafundisha namna ya kuwahudumia kuku. Tunaelekeza namna ya kuwahudumia kuku kwa vitendo. Utaona mwenyewe ni jinsi gani ambavyo tunawahudumia kuku. Na kitu kingine, ukiwa mwanafamilia wa hili kundi, kama una swali lolote au una changamoto yoyote ya kuhusiana na ufugaji, unatakiwa uwe ni mwanafamilia wa hili kundi ambapo utakuwa umelipia kiasi cha shilingi 5,000. Ndio tutaweza kukusaidia changamoto yako inayohusiana na ufugaji, na pia utapata hayo mafunzo. Kama hujalipia hii shilingi 5,000, basi unaweza ukawa unatutafuta, maana tuna watu wengi sana, tunasumbuliwa sana, ukaona labda hatujibu meseji zako. Kwa hiyo unatakiwa ulipie hii shilingi 5,000 ndio tuweze kukupa hizo huduma mbalimbali za ufugaji kama ushauri na kadhalika, ushauri, mafunzo. Kama unahitaji tukutangazie biashara yako ya kuku, basi ndio hivyo, utatakiwa ulipie hiyo shilingi 5,000 ndipo tukuweke kwenye huduma ya mafunzo kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri sana kinaitwa Safari ya Ufugaji. Kimebeba mambo mengi sana yanayohusiana na ufugaji. Kina vitu vingi sana sana, yani miongozo yote muhimu kwa yule mfugaji ipo. Kama wewe labda huwa unafuga au unaelewa au labda unataka kuongeza maarifa, basi unaweza ukakinunua hiki kitabu, kitakusaidia sana. Kina mambo mbalimbali, kina uleaji wa vifaranga, kina chanjo za kuwapa kuku, kina vitu vingine kama formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula cha kuku, kuanzia yule kuku mwenye siku moja, yule kifaranga, mpaka kuku wanaokua na wale wanaotaga. Lakini pia kina magonjwa na tiba mbalimbali. Tiba hizi tumeweka tiba zote za dukani pamoja na za asili, tumeweka na picha zake ili ziweze kukusaidia pale utakapohitaji kuzitumia. Unaweza ukaona jina lakini wewe hujui kama huo mmea unaitwaga hivyo, basi pale tumeweka na picha. Utaangalia picha ndipo utajua huo mmea ni mmea gani. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 10,000. Tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna formula nzuri sana za utengenezaji wa chakula cha kuku. Kuku wako wa nyama hawakui vizuri, sisi KingoFarm tuna formula bora ambayo itakusaidia. Na pia una kuku wako wa mayai hawatagi vizuri, utagaji wao sio wa kuridhisha. Hata kuku wa kienyeji huwa wanataga wanarukaruka, muda mwingine hawatagi kabisa. Basi sisi KingoFarm tuna formula ambazo zinafanya kazi vizuri kwenye utagaji kwa kuku chotara, kwa layers na pia kwa kuku wa kienyeji. Kila formula unaipata kwa shilingi 5,000. Lakini ukinunua hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji hautakuwa na haja tena ya kununua hizi formula, kwa sababu formula zote zipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo la huu mmea wa mtakalang'onyo au Euphorbia. Mmea huu kama nilivyoeleza hapo awali kuwa unatibu na kukinga magonjwa mbalimbali kama vile kideri, ndui na coccidiosis au ule muharo mwekundu. Sasa tuangalie ni namna gani unaweza kuutumia huu mmea, njia sahihi ya kuutumia ili uweze kukupa matokeo chanya, matokeo ambayo utakuwa umeyakusudia. Maana usipotumia vizuri unaweza usione matokeo na ukaona labda dawa hii haifanyi kazi vizuri. Ila ukiutumia kwa usahihi utapata matokeo chanya na utakuwa umepunguza gharama na umeokoa vifo vingi sana kwa kuku wako kwa gharama nafuu. Muda mwingine utatumia tu nauli kwenda kuufuata, au unaweza tu ukawa upo maeneo ya karibu na wewe ukauchuma bure kabisa. Namna ya kutumia huu mmea, utachukua majani 3 mpaka 5, utakadiria. Unaweza ukachukua 3, 4, 5, inategemea sasa na umri wa kuku. Kwa wale kuku ambao ni wakubwa sana, yani wenye umri wa kuanzia miezi 3 na kuendelea, basi chukua majani 5. Ila kwa hawa kuku wadogo labda wana mwezi mmoja, wana miezi 2, wana wiki 3, maana hizi tiba tunatumia kwa kuku ambao wana umri wa kuanzia wiki 3 na kuendelea, kwa sababu pale mifumo yao inakuwa tayari imeshakuwa well developed au imeshakaa vizuri, yani ina uimara. Kwa hiyo ndio maana tunashauri watumie kuku ambao wana umri wa kuanzia wiki 3. Kwa hiyo kama watakuwa ni kuku wenye wiki 3, mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu, utaweka majani 3. Kama kuanzia mwezi mmoja na nusu na kuendelea mpaka pale kwenye 3 kamili utaweka majani 4. Ila kama kuku wanakuanzia miezi 5 basi utaweka majani 5. Utayachukua haya majani, kama una uwezo utayablend. Kama una blender, hizi blender za umeme au hizi blender ndogo ambazo tunatumia kusagia nyanya, utablend. Ukisha blend utaweka kwenye maji lita 10 au Kama utakuwa labda umeshindwa kublendi, labda hauna ile blender ya nyanya au hauna kinu ambacho kinaweza kikakusaidia ukaponda ponda, au hauna ile blender ya umeme, basi utachukua haya majani utayakatakata. Ukishayakatakata haya majani utayaloweka kwenye maji, unaloweka kwa muda wa masaa 12. Maana yake labda unaweza ukaweka ule usiku saa 1 usiku au saa 12 ile, ukayaacha kwenye maji yakae huo muda wote kwenye maji yakiwa yamelowekwa kwenye maji hayo hayo lita 10. Umeyakata vipande vidogo vidogo, umeweka kwenye haya maji lita 10. Yatakaa kwa muda wa masaa 12. Yakikaa kwa muda wa masaa 12, utayachukua haya maji, utayachuja vizuri. Ukishayachuja ndio utawapa kuku wako wanywe kwa ajili ya kuwakinga au kuwatibia. Lakini pale unapowatibia utakuwa unaongeza kidogo. Kwa mfano kwenye kuwakinga kuku wako labda wenye wiki 3 utatumia majani 3. Lakini kwenye kuwatibu tumia majani 4. Utakuwa ukiongeza na jani la pili kama ni kuwatibu. Lakini kama ni kuwakinga utatumia kama nilivyoelekeza hapo nyuma. Sasa ukifanya hivi kwa usahihi kabisa utapata matokeo yako mazuri ndani ya muda wa siku 3. Na kama una uwezo wa kuupata huu mmea, basi jitahidi angalau kwa kuku wako kwa wiki mara 2. Labda kama uliwachanja hizi chanjo ya mdondo pamoja na ndui, basi wewe unawapa hata mara 1 au mara 2 kwa wiki hawa kuku wako. Lakini kama hukuwachanja hawa kuku, hasa hasa kwa hao wafugaji wa kienyeji au wale wafugaji ambao wana kuku wachache, hukuwapa hizi chanjo, jitahidi kwa wiki mara 3 uwe unawapa kila wiki mara 3 wape, itakusaidia sana kupunguza haya magonjwa. Kwa sababu magonjwa haya ya virusi yakiingia kwa kuku huwa ni ngumu sana kupona. Jitahidi uyatumie ili ikawe kama kinga kwa hawa kuku, itakusaidia sana. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Kwa kweli mnatuonesha upendo wa hali ya juu. Tunawashukuru na Mungu awabariki. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kushare na kucomment ili ujumbe huu uzidi kuwafikia watu wengi zaidi na waweze kunufaika na hii mimea kwenye ufugaji wao, ili waweze kupunguza gharama na wasikate tamaa. Mwisho wa siku wote tufuge vizuri na tupate matokeo mazuri. Kama utakuwa unahitaji huduma zetu, basi utachukua namba hapo utatutafuta. Kama nilivyoelekeza, huduma ya kundi la mafunzo ya ufugaji ambalo lipo WhatsApp, lakini pia huduma ya kitabu ambacho ni soft copy tunakutumia kwa njia ya WhatsApp, au ni formula mbalimbali za utengenezaji wa vyakula. Vitu hivi vinalipiwa kama nilivyoelekeza. Ukihitaji kitabu ni shilingi 10,000, kujiunga na kundi la mafunzo ni shilingi 5,000, ambapo ukiwa na kundi la mafunzo, umejiunga kwenye kundi la mafunzo na pia una kitabu, tunaamini utafanya vizuri sana kwenye ufugaji. Na pia formula za uchanganyaji wa chakula, kila formula ni shilingi 5,000. Kama unaweza ukatutafuta, basi utachukua hizo namba, unaweza ukatupigia au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Tutaangalia namna gani tunaweza kukupa hizo huduma. Asanteni sana na Mungu awabariki.